الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. الخليفة الثالث، فهذا هو عنوان خطبتنا في هذا اليوم المبارك. فعيروني القلوب والأسماء، والله أسأل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ndugu Waislamu, mwanzo kabisa narejesha shukurani za dhati kwa Muumba wa mbingu na ardhi, na vile vile namtakia rahma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu mbora wa kuigwa katika kila aina ya ibada, Abul Qasim. Anwani ya khutba ambayo kwamba nimeikusudia bihaulillahi wa madadi itakuwa ni al-khalifatu thalith, khalifa wa tatu. Nitawaombeni kwa hishma na taadhima, tegeni masikio kwa makini, mzisongeze nyoyo zenu karibu kwa huu muda mchache ulioko mbele yetu, tuweze kukumbushana, tuweze kunasihiana, tuweze kuelekezana, asa sote tukatoka na kauli ya sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Al-khalifatu thalith huwa Uthman ibn Affan ibn Abi al-As ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Yajtami'u nasabuhu مع النبي صلى الله عليه وسلم في الجد الرابع من جهة أبيه في عبد مناف. Khalifa watatu wa Waislamu anajulikana kama Uthman Mwana wa Affani, na Affan ni mtoto wa Abul As, na Abul As ni mtoto wa Umayya, na Umayya ni mtoto wa Abdu Shams, na Abdu Shams ni mtoto wa Abdu Manaf. Ukoo wa huyu sahaba tunayemzungumzia ambaye kwamba ni Uthman ibn Affan unakutana na ukoo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa babu yake wanne wa Uthman ibn Affan, naye ni Abdu Manaf. Wulida fi Taif wa qila fi Makkah fi sanati sadisa ba'da amil fil. Alizaliwa Uthman ibn Affan katika mji wa Taif, mji nje ya mji wa Makka, na inasemekana kazaliwa katika mji wa Makka mwaka wa sita baada ya mwaka wa ndovu. Kama tunavyojua mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mwaka wa ndovu. Uthman ibn Affan alizaliwa mwaka wa sita baada ya mwaka wa ndovu. Ukipenda sema ni mdogo kwa mtume kwa miaka 6. Fakuniyatuhu Abu Abdillah wa qila Abu Amr. Kunia yake anajulikana kama Abu Abdillah, babake Abdullah, na inasemekana vile vile alikuwa akijulikana kama Abu Amr. Walaqabuhu Dhunnuraini, na laqab ambayo kwamba alijulikana kwayo, nickname ambayo kwamba alijulikana nayo, alijulikana kama Dhunnuraini, mwenye nuru mbili. Huwa alwahidu fi tarikhi albashariya alladhi tasharrafa bizawaji bintai nabii. Hakuna ambaye kwamba kuanzia kwa historia ya kupatikana mwanadamu haijawahi tokeapo mtu mmoja akaoa mabinti wawili wa mtume katika mitume wa Allah, isipokuwa huyu sahaba ambaye kwamba tunamzungumzia Uthman ibn Affan. Fakana zawjan li Ruqayya thumma li Ummi Kulthum, alikuwa ni mume wa Ruqayya, kisha alipoaga dunia Ruqayya akamoa Ummu Kulthum dadake Ruqayya, na wote hawa wawili ni mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na watoto saba, watatu wa kiume na wanne wa kike. Wa kike ni Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum na Fatima. Huyu sahaba alibahatika kuoa madada wawili, watoto wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ruqayya na Umm Kulthum. Kwa ajili hiyo akaitwa Dhunnurain, mwenye nuru mbili. Kana radiyallahu anhu wa arda fi ayami aljahiliya min afdali nnasi, katika ujahilia kabla ya Uislamu, Uthman ibn Affan alikuwa ni mtu na hadhi yake, alikuwa ni mtu na heshima zake kwa Makureish. Katika Uislamu vile vile akabakisha hadhi yake na heshima yake. Alikuwa ni mkarimu katika ujahilia na akabakia na ukarimu wake vile vile katika Uislamu. Radiyallahu anhu wa arda. Kana qaumuhu yuhibbunahu ashadda alhubbi wa yuwaqiruna, jamaa zake walikuwa wanampa heshima katika ujahilia, ukoo wake ulikuwa unamheshimu katika ujahilia na ulikuwa unampatia heshima ambayo kwamba si ya kawaida. Falam yasjud lisanamin qattu walam yashrab khamra kana yaqulu innaha tadhhabu al-aqla wal-aqlu ashrafu ma wahaba Allahu lilinsani. Hakuwahi kusujudia sanamu Wala hakuwahi kunywa tembo katika ujahilia. Alikuwa akisema tembo ni kitu ambayo kwamba inafisidi akili, inaharibu akili, na akili ni neema kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemtunuku huyu kiumbe juu ya mgongo wa ardhi. Ahibati fillah, kana Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa ardah min awaili sabiqina ila alislam. Huyu sahaba ambaye kwamba tunamzungumzia Uthman ibn Affan ni katika wale ambao kwamba waliukubali Uislamu mapema mno, ni katika wale walioingia katika Uislamu mapema mno. Aslama ala yadai Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa ardah, alisilimu kwa mikono ya Abu Bakar. Abu Bakar alimfanyia da'wa, ikawa ni sababu ya Uthman ibn Affan kuingia katika Uislamu. Wa kana fi rabi'ati wa thalathina min umri, umri wake alikuwa ana miaka 34 wakati Uthman anaukubali Uislamu, wakati anaingia katika dini ya haki, dini ya Uislamu, alikuwa ana umri wa miaka 34. Falam yataraddad walam yatabattah bal kana musri'an wasara min at-tali'ati al-ula alladhina amanu. Hakurejea nyuma wala hakuchelewa kuingia kwa Uislamu wakati Abu Bakar alimwita katika Uislamu, akawa miongoni mwa wale makundi ya mwanzo kabisa ambao kwamba ilikubali Uislamu, wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu anawazungumzia akisema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, na wale walioingia mapema mno, na wale walioingia mwanzo kabisa katika Uislamu, katika masahaba wa Makka na katika masahaba wa Madina. Uthman ni mmoja katika hawa ambao kwamba wanazungumziwa katika hii aya. Ndugu Waislamu, akiingia katika Uislamu kwa wanaume, Uthman alikuwa ni Muislamu wa nne. Wakati huo Waislamu walioko juu ya mgongo wa ardhi wanaume ni wanne, wanne wao alikuwa ni Uthman ibn Affan. Wa kana Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa ardah ahadul khulafai rashidin. Huyu sahaba ambaye kwamba tunamzungumzia, ndugu Waislamu, ni mmoja katika makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallama waliopata utawala ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliuongoza na aliuhifadhi. Mmoja katika makhalifa wa Waislamu ni Uthman ibn Affan. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, alkhilafatu ba'di 30 sana thumma takunu mulkan, nikiondoka duniani ukhalifa baada yangu mimi utakuwa kwa miaka 30. Watatu katika hawa makhalifa wanne ni Uthman ibn Affan. Abu Bakar alitawala kwa miaka 2, Umar akatawala kwa miaka 10, Uthman akatawala kwa miaka 12, na yeye ndiye alotawala kwa muda mrefu kuliko wengine wote waliosalia. Kisha Saidina Ali akatawala kwa miaka 6, Hassan akakamilisha kwa miezi 6 ile hadithi ya Mtume alkhilafatu ba'di 30 sana, ukhalifa ambao kwamba mtume wetu ametuhusia sallallahu alaihi wasallam akisema, fa'alaykum bisunnati, fa'alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, shikamaneni na mwenendo wangu, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu, ambao kwamba Uthman ibn Affan ni mmoja katika wale ambao kwamba mtume alitutaka tufate nyayo zao, radiyallahu anhu ardah. Wa huwa ahadu min al-asharati al-mubashirin bil janna, na huyu Uthman ibn Affan ni mmoja katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilikuja kwenye hadithi moja, Mtume akawataja masahaba wote 10 kwa mpigo, akasema Abu Bakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Abu Talha fil janna, Abdurrahman ibn Auf fil janna, Zubair ibn al-Awwam fil janna, Sa'd ibn Abi Waqqas fil janna, Sa'id ibn Zaid fil janna, Abu Ubaida ibn al-Jarrah fil janna. Mtume aliwataja masahaba 10 kwa mpigo, watatu wao ni huyo ambaye kwamba tunamzungumzia anayejulikana kama Uthman ibn Affan. Bali katika hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, kuna siku aliamka akasema, hii siku yangu ya leo nitajitolea nitembee na nishinde na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kutawadha akamfata Mtume, akamkuta Mtume ameingia kwenye bustani, na mle ndani ya bustani mna kisima. Akaenda akamwamkua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameketi kwenye hicho kisima na miguu yake inaning'inia katika kisima na amenyanyua nguo yake kiasi. Akasema Abu Sa'id al-Khudri, leo nitakuwa mlinzi wa lango kuu ya hili bustani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akarejea katika lango kuu. Muda si mrefu akabisha mbishaji, akauliza nani? Akasema Abu Bakar. Akamwambia ala risli, subiri nitake idhini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri akaenda akamweleza Mtume, ya Rasulullah, Abu Bakar anabisha, Abu Bakar anataka idhini ya kuingia. Mtume akamwambia iftah lahu wabashirhu biljanna, mfungulie na umpe bishara ya pepo. Abu Sa'id al-Khudri akaenda akamfungulia, akamwambia Mtume amenambia nikufungulie na nikubashirie janna. Abu Bakar akamhimidi Allah akasema alhamdulillah. Abu Bakar akaenda akaketi kando ya Mtume, na yeye akaeka miguu yake ikaning'inia na akanyanyua nguo yake kiasi kumuiga na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri akarudi katika mlango mkuu. Akaja mbishaji wa pili, akauliza nani? Akasema Umar. Akamweleza subiri nimuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam kama atanipa idhini. Akarejea akamweleza, ya Rasulullah, Umar anaomba ruhusa ya kuingia. Mtume akamwambia mpe idhini na umbashirie janna. Akamfungulia na akambashiria janna. Umar akasema alhamdulillah. Akaenda akaketi kando ya Abu Bakar kama alivyoketi Abu Bakar na kama alivyoketi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri akarejea katika mlango kuu, ni mlinzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sharaf iliyoje kuwa askari wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja mbishaji watatu akauliza nani? Akasema ni Uthman. Akamwambia ala rislik, subiri. Akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, Uthman anabisha, anataka idhini ya kuingia. Mtume akamwambia iftah lahu wabashirhu biljanna ala balwa tusibuhu, mfungulie na umpe bishara ya janna pamoja na balaa itakayomsibu. Mtume akabashiri kuna balaa itamfikia Uthman ibn Affan kama takavyoona. Akaenda akamfungulia mlango, akambashiria janna na akamweleza kuna balaa ambayo kwamba itakusibu. Akamhimidi Allah, kisha akasema Allahul musta'an, Mwenyezi Mungu ndiye wa kutegemewa kwa kila jambo na kwa kila balaa ambayo kwamba inampata mja. Ndugu Waislamu, huyu Uthman ibn Affan ambaye kwamba tunamzungumzia ni hamilu liwail haya, ndiye ambaye kwamba amebeba bendera ya tabia ya haya. Hakuna ambaye kwamba ana haya kumliko huyu sahaba tunayemzungumzia. Lam yaati wala yati mithlu, hajatokea hapo na wala hatatokea hapo mfano ya mtu mwenye haya kumshinda Uthman ibn Affan.
Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ashaddu ummati hayaan Uthman ibn Affan, katika umma wangu yule ambaye kwamba ana haya kuliko wote ni huyu sahaba anayejulikana kama Uthman ibn Affan. Anatueleza mama yetu Aisha radhiyallahu anha wa arda, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama muttaji'an fi baiti kashifan an saqaihi au fakhidaihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala ameegemea ndani ya nyumba yangu na nguo yake imeinuka kiasi. Akabisha Abu Bakar, faadhina lahu, akampa idhini akaingia. Na Mtume yuko kwa hali ile ile ambayo kwamba ameegemea na nguo yake imenyanyuka kiasi fulani, miguu yake inaonekana. Walipozungumza Abu Bakar akashika njia akaenda zake. Akaja Umar, Mtume yuko kwa hali ile ile, wakazungumza akaenda zake. Wakati alipobisha Uthman ibn Affan, jalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliketi vizuri, alikuwa ameegemea, akaketi kwa uzuri. Thumma sawa thiyabahu, kisha akaweka nguo yake ikawa sawa. Akaingia Uthman, wakazungumza, Uthman akaenda zake. Na Aisha al-Faqiha radhiyallahu anha wa arda akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, dakhala Abu Bakar falam tahtasha lahu, aliingia Abu Bakar haukufanya chochote, ulikuwa umeegemea, nguo yako ilikuwa haiko vizuri. Akaingia Umar, hali hiyo hiyo. Alipoingia Uthman ibn Affan, jalasta wasawaita thawbaka, uliketi kwa uzuri na ukatengeza nguo yako. Kwa nini ya Rasulullah? Mtume akamjibu Aisha akamwambia, ala astahi min rajulin tastahi minhu almalaika, hivi nisimuonee haya mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu, malaika wa Mwenyezi Mungu wanamuonea haya, malaika pia wanamuonea haya huyu sahaba anayejulikana kama Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa arda. Yeye ndiye alobeba bendera ya haya katika umma wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa sahibu alhijratayn, na amebeba title ya hijra mbili radiyallahu anhu wa arda. Hijra ya kwanza aligura kuelekea katika ardhi ya Habash, wakati Waislamu wanateswa, wakati Waislamu wanaadhibiwa, Mtume akawataka wawe ni wenye kugura kuelekea Habash. Kuna mfalme ambaye kwamba ni muadilifu, kuna mfalme ambaye kwamba hajui dhulma. Miongoni mwa masahaba wasiozidi 20 walogura kuelekea Habash ni Uthman ibn Affan pamoja na mke wake Ruqayya binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakati huo Ruqayya alikuwa ni mjamzito, alimzaa mtoto wake Abdullah akiwa Habash. Ndiyo maana Uthman akaitwa Abu Abdillah, babake Abdullah. Lakini Abdullah alikufa akiwa mdogo, akiwa na umri wa miaka 6. Hijra ya pili ambayo kwamba aliwahi kuigura Uthman ibn Affan ni hijra ya kuelekea katika mji wa Madina pamoja na masahaba, pamoja na muhajirina, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akajulikana kama sahibul hijrataini, ni mtu ambaye kwamba aliwahi kugura mara mbili. Katika Bai'atu Ridwan, wakati Mtume amenuia kwenda kufanya umra Makka, baada ya kufukuzwa Makka, hajawahi rudi tena katika mji wa Makka, ameazimia kwenda kufanya umra. Alipofika sehemu inaitwa Al-Hudaybiyah, katika mlango wa kuingia Makka, nje ya Makka, alimtuma Uthman ibn Affan aende awaeleze Makureish, hatujaja vita wala hatujaja kwa shari, Tumeikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu. Alitumwa Uthman kwa sababu Makureishi walikuwa wakimheshimu, kwa sababu Makureishi walikuwa wanamjua Uthman, alikuwa ana nafasi kwao hata kabla Uislamu. Habari zikaenea Uthman ameuliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba, sasa hivi tunaenda kupambana na wao, sasa hivi tunaenda kupigana na wao. Masahaba wakampatia Mtume bai'a, inajulikana kama bai'atu ridwan, ni bai'a ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliiridhia. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Mwenyezi Mungu amewaridhia Waislamu, Mwenyezi Mungu amewaridhia masahaba wakati ambao kwamba wamekupatia bai'a. Mwenyezi Mungu aliita kuwa ni laqad radiyallahu 'anil mu'minin, Mwenyezi Mungu kishawaridhia. Masahaba walikuja kumpatia Mtume bai'a ya kifo, tuko na wewe ya Rasulullah. Mtume alifanyaje kuhusu Uthman? Aliushika mkono wake akaugandamiza kwa mkono wake wa pili, akasema hadhihi li Uthman ibn Affan, hii ni bai'a ya Uthman ibn Affan. Sharafu iliyoje! Masahaba waliona Uthman ametushinda katika hii bai'a. Mtume alitumia mkono wake kumbei, kujibei mwenyewe, akikusudia hii bai'a ni ya Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa ardah. Ahibati fillah, Sayyidina Uthman ni mmoja katika watu wanaojulikana kama ashabu shura. Ni nani ashabu shura? Katika utawala wa Umar alidungwa kisu Sayyidina Umar na Abu Lu'lu al-Majusi, mtu anayejulikana kama Fairuz Abu Lu'lu kutoka sehemu za Fursi, kutoka sehemu za Iran. Alikuja katika swala ya alfajiri akamdunga Sayyidina Umar kisu, na Umar alikufa baada ya siku kwa siku tatu. Kabla afe alichagua watu sita, masahaba sita katika kibaru sahaba. Wa kwanza ni Uthman, wa pili ni Ali, wa tatu ni Talha, wa nne ni Abdurrahman ibn Auf, na watano ni Zubair ibn Awam, na wa sita ni Saad ibn Abi Waqas. Na hawa wote ni katika wale 10 waliobashiriwa pepo ila wawili. Abu Bakar tumemwondosha, alitangulia mbele za haki. Umar hali yake ndiyo hiyo. Abu Ubaida ibn Jarrah alikuwa kesha aga dunia. Said ibn Zaid ni shemeji ya Umar, alioa dadake Umar. Umar hakumweka katika hao sita, aliwachagua hawa. Umar akawaambia, mtachagua na wenyewe khalifa atoke miongoni mwenu, kwa sababu Mtume aliaga dunia akiwa radhi na nyinyi. Na naam, akachaguliwa Uthman ibn Affan akawa ni khalifa watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Sayyidina Umar. Ndugu Waislamu, katika utawala wa Uthman Waislamu waliishi kwa uadilifu wa hali ya juu, Waislamu waliishi kwa amani ya hali ya juu, Waislamu waliishi kwa kuzidi kupanua dola za Kiislamu kote duniani. Wakati wake alipanua Armenia, wakati wake alifungua daula za Kiislamu hadi Afrika, nchi ya Tunisia hadi Sudan. Ni wakati wa Uthman ibn Affan. Akafungua sehemu za Cyprus wakati wake, na mali ikazidi katika Baitul Mal mpaka akaweka chakula katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao kwamba wanakuja umra ama wale ambao kwamba watakuwa na keti itikafu kwa msikiti wa Mtume wanapata chakula bure wakati wa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa ardah. Lakini safu za Waislamu zikapasuka, fitna ikaja kupitia huyu khabithi, kupitia huyu muovu ambaye kwamba aliingia katika Uislamu kwa njia ya unafiki, anajulikana kama Abdullahi ibn Saba'in al-Yahudi. Asili yake anatoka Yaman, Sanaa. Alisilimu wakati wa Uthman na akaamsha fitna ambayo kwamba ndiyo sababu ya kuuliwa Uthman ibn Affan.
Ndiye wa kwanza ambao kwamba alisema kila nabii, kila mtume alikuwa na wasia, na wasia wa umma huu ni Saidina Ali. Ndiye wa kwanza ambao kwamba alikuja na aqida, aqidatu raja, kuwa wafu watarudi kabla siku ya Kiyama. Huyu ndiye alokuja na imani kama hiyo, imani ambayo kwamba ni katika itikadi za Kishia, na akaeneza fitna katika miji mikubwa ya Kiislamu, Kufa, Basra, Sham, Misri, akionyesha kuwa Uthman ni mwovu, Uthman hana khairi, wala haula wala quwwata illa billah. Uthman ana tamaa na mali ya Waislamu. Itakuwaje Uthman awe na tamaa na mali ya Waislamu? Na yeye ndio ambao kwamba alisaidia katika jeshi la Usra, vita vya Tabuk, alitoa mali yake, Mtume akamwombea dua, ma darra Uthman ma amila ba'da al-yawm, ma darra Uthman ma amila ba'da al-yawm, haitomdhuru kitu Uthman baada haya ambayo kwamba ameyafanya siku ya leo. Haitomdhuru Uthman kitu baada ya kuyafanya haya aliyofanya leo. Uthman ndiye alionunua kisima cha Biru Ruma. Mtume alipoingia katika mji wa Madina hakuna maji, maji matamu ni kisima ambacho kwamba kinamilikiwa na Myahudi katika mji wa Madina. Mtume akawakabili masahaba akawauliza, man yashtari bi'ra Ruma walahu aljanna, nani atanunua kisima cha Bi'ru Ruma na atapata pepo? Uthman akaenda akazungumza na yule Myahudi akamwambia niuzie. Myahudi akakataa kwa sababu anapata pesa nyingi, anauzia Waislamu maji ghali. Wanajua Muhajirini wamekuja katika mji wa Madina, biashara yake inazidi kupanuka. Uthman akamwambia niuzie nusu. Vipi? Siku moja yangu, siku moja yako. Akakubali. Siku ya Uthman, Uthman anawaambia Waislamu, jazeni maji ya siku mbili mpaka kesho kutwa ndio mtapata maji siku yangu. Na naam, hali kawa hiyo. Siku ya Yahudi anakosa wateja. Mwisho akamuuzia Uthman kile kisima ambacho kwamba kipo mpaka leo hii, kikaitwa Bi'r Uthman, kisima cha Uthman radiyallahu anhu ardah. Ndugu Waislamu, Saidina Uthman alifungiwa ndani ya nyumba yake takriban siku 40 kwa fitna za huyo Abdullah ibn Sabai al-Yahudi. Akadhamiwa ndani ya nyumba yake, alikuwa amefunga saumu ya sunna na anasoma Qur'ani, akapigwa panga ya kichwa, ikawa ni sababu yake kuuliwa. Sadaqa Rasulullah, Mtume alisema kweli. Mtume yuko juu ya mlima wa Uhud, mlima ukatikisika. Mtume akazungumza na mlima akauambia, uthbut Uhud fa innama alayka nabiyun wa sidiqun wa shahidani, tulia ewe mlima wa Uhud, juu yako kuna nabii, juu yako kuna Sidiq Abu Bakar, juu yako kuna mashahidi wawili Umar na Uthman, na naam, wote waliuliwa kama mashahidi. Uthman radhiallahu anhu aliondoka duniani akiwa na umri wa miaka 82. Ni mtu mzima, alifanyiwa dhulma, aliuliwa dhulma na maadui walikataa hata watu wasiende kumzika. Akazikwa usiku katika maziara ya Madina yanayojulikana kama Al-Baqi radhiyallahu anhu wa ardah. Kwa mukhtasar, ndugu Waislamu, huyu ndiye khalifa wetu wa tatu ambaye kwamba anajulikana kama Uthman ibn Affan. Wa fi hadha kifaya liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iri al-muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin.
Wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du. Wa akhiran wa laysa bi akhir, ndugu Waislamu, nikimalizia khutba, tunajiandaa kuingia katika masiku yenye fadhila, masiku ambayo kwamba hayana mfano, masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameyaapia. Mwenyezi Mungu anasema wal fajr wa layalin ashr, na apa kwa alfajiri na naapa kwa masiku 10. Haya masiku aliyoyaapia Mwenyezi Mungu, ndugu Waislamu, ni haya masiku ambayo kwamba tunajiandaa kwa muda wowote tutaingia ndani ya hayo masiku. Muislamu, tahadhari, usije ukaghafilika na haya masiku yakakupita pasina kujali. Falaqilu huwa alladhi ya'rifu sharafa zamani, mtu mwenye akili, mtu anayejua malengo ya kuletwa duniani, mtu ambaye kwamba anajua pumzi yangu kila uchao inaenda ikipungua, umri wangu muda wote nitaondoka duniani, basi hatopitwa na masiku kama haya. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna katika masiku ya duniani masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anapenda aabudiwe ndani yake kama mtu kufanya ibada katika hizi siku 10 ambazo kwamba tunajiandaa kuingia ndani yake. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Masahaba waliposikia maneno hayo wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah, hata ibada jihad inashinda mtu kufanya amali katika ya masiku inashinda ibada ya jihad? Mtume akasema walal jihadu fi sabilillah, hata jihadi illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' bi shay'in min dhalik, illa mujahid atakayetoka na mali yake akatoka na nafsi yake kisha hakuna chochote ambacho kwamba kilirudi, huyo ujira wake ni mkubwa kesho mbele ya Allah. Ndugu Waislamu, jipange katika ya masiku kumridhisha Allah. Chunga swala za jamaa, chunga swala za faradhi. Hakuna kitu kizuri cha kujikurubisha kwa Allah kama kutekeleza faradhi. Kama vile baadhi ya ndugu zetu wameelekea katika ibada ya haji, Mwenyezi Mungu awatakabalie. Na sisi ambao kwamba tumebakia huku tusibakie nyuma katika kubisha mlango wa Allah, kutafuta radhi za Allah azza wa jalla. Aliulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kati ya 10 la mwisho la Ramadhani na 10 la kwanza la mwezi wa Dhulhijja, ayuhuma afdal, kumi lipi bora? Akasema 10 la mwisho la Ramadhani usiku ni bora kwa sababu kuna usiku wa Lailatul Qadr, na 10 la kwanza la Dhulhijja mchana ni bora kwa sababu kuna mchana wa siku ya Arafa. Na Mwenyezi Mungu suna yake anaumba, anachagua. Aliumba pepo akachagua Firdaus, malaika akamchagua Jibril, wanadamu akamchagua Mtume, miji akachagua ya Maka, siku za wiki akachagua Ijumaa, usiku akachagua Lailatul Qadr, mchana akachagua mchana wa siku ya Arafa. Huu mchana unapatikana katika haya masiku ambayo kwamba tunajiandaa kuingia ndani yake. Muislamu usizembee na haya masiku, ni masiku mengine ya kujisumbua na kujituma kwa Allah azza wa jalla. Jitahidi sana kufanya ibada ya sunna, jitahidi mno kusoma Qur'an, alal aqal kila siku soma juzuu moja moja kwa siku 10, angalau umesoma juzuu 10, na ukiweza kuhitimisha biha wa neema. Toa sadaka, wakumbuke wasiojiweza, jikurubishe kwa Allah kwa kuhurumia wale ambao kwamba hawana nafasi juu ya mgongo wa ardhi. Na mwisho, yeyote ambaye kwamba ana nia ya kuchinja, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha raaitum hilala dhilhijja wa arada ahadukum an yudhiya falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, mmoja wenu akiwa ana nia ya kuchinja, na siku za kuchinja ni 4, yomu nahar, siku ya Idi, na siku 3 baada ya siku ya Idi zinajulikana kama ayamu tashriq. Yeyote mwenye nia ya kuchinja, mwezi unapoandama wa Dhulhijja magharibi, mwezi ukiandama, haufai kunyoa nywele zako wala haufai kukata kucha zako. Nani? Hii hukumu si ya mama ndani ya nyumba, hii hukumu si ya watoto, Hii hukumu ni ya mwenye nyumba ama baba ambaye kwamba ndiye mchinjaji mkuu. Yeyote ambaye kwamba anania kuchinja, ikiingia mosi Dhulhijja, anafaa ajizuie kukata kucha zake na kuchukua nywele zake za mwili mpaka atakapochinja. Allahumma ighfir jamia almu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم وفقنا مما تحبه وترضاه. اللهم وفقنا مما تحبه وترضاه. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسى، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ألقى به في جهنم. وسامحوني على هذه الإطالة، وأقم الصلاة.